Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo kutoka huko Monduli. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameendelea kutoa onyo kwa wafanyabiashara wanaorejea katika maeneo walioondolewa ikiwemo wa machinga, lakini pia wanaoendelea kutupa taka na kwamba sheria zitumike ili jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi.
Bwana Makalla ametoa kauli hiyo katika zoezi la usafi la kila mwezi linalotekelezwa katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo katika barabara ya Azikiwe na Maktaba walishuhudia kurejea kwa meza na vibanda vya wafanyabiashara madogo kwa kasi.
Maeneo yote smart area zote marufuku kutupa takataka, marufuku. Na mshangae rafiki yako atakayetupa takataka. Dar es Salaam jamani, ni jiji linalokuwa kwa kasi kibiashara, kiuchumi, kiuwekezaji. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuitangaza Tanzania, lakini wageni wale wakifika ni Dar es Salaam. Kwanza tumpigie makofi rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya huko, anazunguka kuitangaza Tanzania, anavutia watalii, wawekezaji.
Eneo hili la Posta ni eneo kwetu ni smart area. Ni eneo ambalo mgeni yeyote akija hapa kutoka mahali popote ndio maeneo ya kwanza kufikia, ni maeneo ambayo yako jirani na Ikulu. Kwa hiyo haturuhusu kwenye njia za waenda kwa miguu au maeneo ya bustani haya ambayo yametengenezwa mtu kufanya biashara.
Kwa changamoto kubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mkuu wa Wilaya katika manispaa ya Ilala pamoja na ujumbe wote ambao ulikuwa pamoja na watu wote ambao tumeshirikiana hapa. Tumefanya zoezi hili kwa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha eneo hili, eneo la Posta ambao wafanyabiashara walikuwa wengi wanauza, wanapanga mawe yao, kuna vitabu ambao vimetapakaa eneo hili katika baraza za kuta za nyumba hizi, tumeweza kusafisha na kuhakikisha eneo hili linakuwa safi.
Katika wilaya ya Kinondoni, katibu tawala Stella Msofe aliongoza zoezi hilo katika eneo la Madale, huku pia akitoa rai kwa machinga kuzingatia utaratibu wa kufanya biashara katika maeneo yaliyotengwa na sio barabarani.
Na tuliondoa wilaya yetu ilikuwa safi, hakukuwa na mabanda mabanda ambayo yameota katika maeneo. Lakini sasa naona wale ambao walikuwa wakiotesha otesha mabanda wameanza tena. Nitoe rai, sisi kama serikali tuko makini na tutaendelea kutoa uchafu wowote ambao unaonekana upo kwenye eneo lisilostahili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.